Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Bandari ya Dar es Salaam kwa sasa hivi swala la usalama lipo katika hali ya juu sana. Kwanza tuna mradi mmoja tumekamilisha unaitwa ISS, Integrated Security System, ambao huu mradi unaweza ukaona unaanza kufanya control kuanzia wateja na watu mbalimbali wanaotumia bandari wanapoanza kuingia getini. Unaweza mkaona hata nyinyi tu wakati wa kuingia mnakaguliwa, mtapita kwenye scanner, kuna metal detector zile mtakaguliwa vizuri. Kwa wale wanaokuja na magari utakuta kuna bollard pale huwezi kufungua mpaka ukaguliwe, ndio inafunguka automatically then unaingia. Lakini vile vile huwezi mkaingia watu wengi wamepanda kwenye gari, lazima ataingia dereva na gari, wengine watapita kwa miguu kule kukaguliwa. Kwa hiyo ni moja ya kuonyesha jinsi tulivyokuwa salama katika kuhakikisha tunakagua watu wanaoingia na kutoka. Kwa hiyo huo usalama tumeweza kucontrol kwa kiasi kikubwa watu wanaoingia na kutoka, kuhakikisha ni wako salama na hawana madhara kwenye bandari. Lakini pili, huu mradi umeendelea, tumeweza kufunga kamera zisizopungua 400 kamera. Kwa hiyo tuna uwezo wa kwenye yadi zote zilizopo tunaweza kuangalia kamera zote, kitu kinachoendelea. Lakini si tu kamera za kwenye yadi mizigo ilikuwepo ndani, lakini hata tunaweza kuangalia hata meli zilizokuwa nje ya lango letu, zilizokuwa outer anchorage kule. Hii mikamera zote zina zoom zile meli, unaziona kuna meli ngapi ziko nje na hii imeingia saa ngapi, na hata kama kuna tukio lolote wanataka kufanya tunaweza kuliona. Kwa hiyo tuna kamera hizo ambazo zinasaidia katika huu, na zote ziko integrated kama mfumo unavyoitwa integrated security system. Kwa hiyo zote ziko sehemu zinakuwa monitored, controlled 24 hours 7. Kwa hiyo kile kinachotokea tunakiona, na kama kuna tunaona kina ni kitendo ambacho ni kigeni, tunachukua hatua hapo hapo. Tuna security wanafanya kazi masaa 24 kwa siku 7, na wenyewe wanachukua hatua hapo hapo. Kwa hiyo kwenye swala zima la udokozi wa mizigo ya watu kwa bandari ya Dar es Salaam imepungua kwa kiasi kikubwa sana, na hata mtakuwa nyewe washahidi kama mmeagiza magari yenu siku za karibuni, hakuna udokozi wote. Kama ni mizigo ya kawaida vile vile hakuna udokozi wowote. Lakini isitoshe hapo, vile vile bandari ya Dar es Salaam kunakuwa na ulinzi wa askari wetu ambao wako wanazunguka kwenye maji. Wanatumia pilot boat ambao wanakuwa na wenyewe ni doria, wanafanya doria kwenye lango la kuingilia na nje ya maeneo yote ya bandari ya Dar es Salaam, nje mpaka Bagamoyo kote wanakava hilo eneo, ni masaa na wenyewe wanafanya ni masaa 24 kwa siku 7 kuhakikisha ulinzi unakuwepo kwenye maji na pamoja huko nchi kavu. Lakini vile vile bandari inalindwa na vyombo vya usalama vyote. Ukiacha askari wa bandari tu, lakini tuna JWTZ wapo hapa, lakini vile vile usalama wa taifa na wenyewe wamo humu. Kwa hiyo vile vyombo vyote vya muhimu vipo katika kuhakikisha ulinzi na usalama unaimarika katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo nalo hilo tunaendelea, lakini vile vile tuna mifumo mingine ya kudetect pale mtu anapovuka, anapojaribu kuruka kwenye fence. Kuna mifumo ambayo inatoa alarm na inafanyiwa kazi mara moja. Lakini ukiacha mradi huu wa ISS nieleza, lakini kuna vitu vingine vya ulinzi, kwa mfano scanner. Tuna mradi mkubwa wa scanner na unaendelea na almost umeshaisha wote, na scanner zinatumika. Kwa sasa hivi tuna takriban scanner 6 ndani ya bandari. Skana zinatusaidia nini? Zinasaidia kujua mizigo yote inayotoka nje ya nchi inayoingia ndani ya nchi yote inakuwa scanned, inayokuwa kwenye makontainer. Kwa hiyo tunahakikisha tunaangalia, je, hii mizigo yote iko salama na imeendana na sheria za nchi ama ni vitu ambavyo vinaagizwa ambavyo vimepigwa marufuku. Kwa hiyo skana, the moment container linaposhuka kwenye meli, lazima lipite likakaguliwe kwenye skana kuangalia, je, ili container lina uhalali wa kuingia nchini. Lakini si tu mizigo inayoingia nchini, hata inayosafirishwa kwenda nje ya nchi na yenyewe imekuwa vile vile ikikaguliwa na skana 100%. Kwa hiyo lazima na yenyewe mizigo tuangalie inayotoka, je, inaenda salama, kwa maana inasaidia hata TRA kufanya assessment ya kodi yao kwa mizigo inayoshuka na mizigo inayopanda, kujua jinsi gani, je, mtu alicho declare na kinachoonekana ni sawa, na kwa mujibu wa taratibu za kiforodha anatakiwa achajiwe kodi sahihi. Kwa hiyo hiyo na yenyewe ni faida kubwa ya skana tulizonazo hapa bandarini. Na skana hizo ziko 6, ambazo kuna ambazo ziko station moja kwa moja hapo ziko takriban 3, lakini kuna zingine 2 ambazo ni mobile. Hizi zinazunguka ni kama gari, unaweza ukaweka kokote unapotaka kulingana na flow inavyoenda ya mizigo humu ndani. Lakini vile vile tuna skana moja ya rail, mizigo ambayo itakao kuwa inabebwa kwenye train, na yenyewe kuna skana purposely kwa ajili ya kuskani mizigo ile inayopita kwenye reli, na yenyewe pia ipo zinafanya kazi kwa pamoja.
Kwa hiyo unaweza ukaona swala la ulinzi na usalama limeboreshwa na lipo katika hali ya juu kwa kweli kwa sasa hivi bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hapo ni kifupi tu kwenye niwaelezeni kama nilivyoelezea hapo kwenye swala la ulinzi na usalama kwa bandari ya Dar es Salaam.
Basi ndugu watazamaji pamoja na Watanzania, kama hapa tulipo, tupo kwenye eneo la bandari ya Dar es Salaam ambao ni moja ya mradi ambao umekamilika katika kipindi hiki cha awamu ya 5. Ni skana katika hatua mojawapo ya bandari ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na serikali ya awamu ya 5 katika kuboresha usalama wa bandari yetu. Tumefunga skana 6. Hii ni mojawapo ya skana iliyofungwa na skana hizi ni zenye teknolojia ya hali ya juu. Skana hii imetengenezwa nchini Marekani. Ni skana ambayo yenye teknolojia ya hali ya juu kwa maana ni ya kisasa kabisa. Inavyoskani gari inapita, dereva hahitajiki kushuka wala nini. Kama unavyoona hapo magari yanaendelea kupimwa, kupita kwenye skani, na haya ni mizigo ya export, mizigo ambayo inasafirishwa kwenda nje ya nchi. Kwa lazima tujue kama tulivyosema awali hapo, huu container linalokwenda kutoka hapa kwetu kwenda nje ya nchi limebeba kitu gani. Lakini vile vile inatusaidia kujua ni je, kile kilichokuwa declared na hichi kilichoonekana hapa ni kile kile mteja alicho kideclare kwa ajili ya kucontrol mapato ya serikali. Kujua je, hiki kitu kimefanywa tathmini ya kodi sawa sawa kama kilivyosemekana ni mzigo gani. Kwa hiyo magari haya kama unavyoona yanapita hapa kwa spidi ya kilomita 5 mpaka 10. Ukipita chini ya hapo huwezi kuskani, lakini ikipita kuanzia 5 mpaka 10 inaskani, inapiga picha na inapeleka kwenye mfumo wa kuonyesha ni kitu gani na je ni kitu halali kinatakiwa kupita ama la. Kwa hiyo zoezi ndio linaendelea hapo kama unavyoona kuna skana zingine ya kule upande wa nyuma ni ya mobile, lakini yenyewe ni kwa ajili ya mizigo ile inayotoka nje ya bandari ambayo imeshushwa kutoka kwenye meli. Kwa hiyo kwa ukweli inasaidia sana mizigo hii. Moja ya matukio ambayo ilisaidia, tuliweza kugundua kwa kupitia hizi skana mzigo ambao ilikuwa kwenye makontena yamewekwa magari ambayo yalikuwa mteja ameongopa kwa kusema ni kitu tofauti, wakati alikuwa ni magari ambayo yana thamani ya hali ya juu. Kwa hiyo skana hizi zimeendelea kuleta ufanisi katika utendaji wa bandari, lakini vile vile na kuongeza usalama wa nchi, lakini na kwa bandari yetu zaidi kuonekana kuwa salama zaidi. Kwa hiyo skana hizi ni za msaada mkubwa sana katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Kama unavyoona ni kitendo cha dakika tu tayari container limeshapimwa na picha yake imeshachukuliwa na tayari inafanyiwa kazi na wataalamu wetu kugundua je, hiki kitu ni sawa sawa ama si sawa sawa. Na kwa kifupi tu, skana hizi zina uwezo wa hali ya juu. Inapopita hapo, unaona mteja anashusha, dereva au agent anapeleka dokumenti kwa afisa yule anayeskani. Yule afisa anaangalia ni dokumenti gani, kila kitu anaingiza kwenye system. Lakini container inapopita, skana hiyo yenyewe inapiga picha gari, plate number ya gari, inapiga picha container number, inapiga picha mzigo uliokuwepo ndani, na kwa dakika moja ina translate hizo kwenye, inaenda kuungana na zile kumechi na zile information za kwenye document mteja alizoziacha kabla. Kwa unaona hapo mteja anashusha, anaiacha ile document, yule anaingiza, anaiskani, lakini inapopita na yenyewe inaskani zile picha kwa ajili ya kulinganisha sasa na ile document na kilichoko uhalisia, je ni kile. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa ya skana, inatusaidia sana kwenye kugundua kama kuna matukio ya halifu au kama kitu kilichowekwa sicho kile kinachosafirishwa. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mradi ambao umekamilika katika kipindi hiki cha awamu ya 5 ya serikali ya Rais wetu John Pombe Magufuli. Kwa kweli imekuwa ni msaada mkubwa katika utendaji wa bandari, lakini vile vile kuongeza usalama wa bandari yetu kuendelea kuwa salama kwa wateja wetu, lakini ni kwa nchi vile vile, kwa manufaa ya uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo kwa kifupi hiyo ni maelezo kuhusiana na skana, mradi huu wa skana uliokamilika ambao unaendelea kutumika kama mnavyoona. Na mradi na skana yenyewe ni za hali ya juu kama unavyoona, magari yanapita yanaskaniwa hapo hapo na taarifa inatumwa hapo hapo kwa wataalamu kwa ajili ya kuidadavua na vile vile kutoa summary report ya makontena yote yaliyopita. Kwa hiyo mnakaribishwa sana kuendelea kutumia bandari ya Dar es Salaam kwa kuwa ni salama kama mnavyoona, usalama uko hali ya juu, na vile vile kama nilivyosema awali kuna kamera katika milingoti unaiona ya taa, vile vile kuna kamera huko juu kwa ajili ya kumonitor activities zozote zinazoendelea ndani ya bandari.
Hii ni 24 hours.
Hii inafanya masaa 24 kwa siku 7 za wiki, haisimami. Wafanyakazi wanakuwa wanaingia kwa shift 3, lakini na vile vile na magari operations zinakuwa ni 24 hours. Kama mnavyojua Rais wetu wa awamu ya 5 alielekeza lazima taasisi kama bandari, TRA zote zifanye kazi masaa 24 kuhakikisha huduma inakuwepo muda wote. Na sisi tunatimiza hayo kwa kufanya kazi masaa 24 kwenye skana, kwenye shughuli zote za bandari tunafanya masaa 24 siku 7 za wiki. Hakuna breakdown yoyote ya utendaji kazi. Kabla ya skana hizi kuweka, hali ilikuwa ni kubwa, udanganyifu ulikuwa saa nyingine unaweza kusafirisha vitu unakuta ni kama makontena la madini, wakati yale madini yako tupu. Unakuta alikuwa wengine wanadanganya, wanaweka michanga badala ya madini au wanaweka vitu ambavyo ndivyo sivyo. Unakuta mtu amedeclare labda anasafirisha mzigo huu wakati kwenye document ni mzigo mwingine. Kwa hiyo ilikuwa inasaidia, inaleta udanganyifu. Kwa hiyo sasa hivi udanganyifu kwa kweli umekwisha kabisa. Na lakini vile vile inasaidia zile kupata data vizuri, ni kitu gani kimekwenda nje ya nchi na kina thamani gani. Kama nilivyokueleza tuna skana 6. Kwa hiyo tumeongeza utendaji. Kuna skana hii hapa ambayo kama ilivyoona iko stationed hapo, lakini pale foleni inapotokea kuna mobile scanner kama nilikwambia tunazo mbili. Kwa hiyo tunaacha hii tunaitenga na sehemu nyingine ile mobile na yenyewe inatumika vile vile kusaidia kwenye kuskani. Kwa hiyo inapunguza ule msongamano wa foleni. Kwa hilo swala la foleni tayari kwa kuwa na skana 6 ndani ya bandari tumeondoa kwa kiasi kikubwa sana.
Na inakagua magari mangapi kwa saa?
Hiyo kama unavyoona kwa dakika, tunavyozungumza kwa dakika ni gari moja maximum. Ili ashushe aweke dokumenti na ndani ya dakika hiyo gari limepita. Kwa hiyo kwa saa unaweza kukagua paka container paka 50 paka 60 kama hamna tatizo lolote kwa lisaa. Umeona, kwa maana ya dakika moja karibu ni gari moja. Kitendo cha hapo dereva anashuka anapeleka document ndani, inakukiwa na yenyewe inapita. Kupita ni just a second, tu sekunde 10, 15, 20 tayari gari limepita. Kama mnavyoona hapa tulivyokaa kwa muda huu karibu gari 5 tumeshakagua na zingine hizo foleni zinaendelea. Na kama unavyoona huo mzigo wa magari ya jeshi ni mzigo wa korosho zinazokwenda nje ya nchi na zenyewe zinapita, tunajiridhisha kuangalia je ni korosho ama imewekwa mawe au vyote. Kwa hiyo na yenyewe inatusaidia vile vile kuongeza udhibiti wa kile kinachokwenda nje, tunakuwa tumejiridhisha. Kwa hiyo huo ni mzigo mwingine unapita. Haya magari ya jeshi kama unavyoona yanapitisha mzigo wa korosho zinazoenda nje ya nchi. Kama unakumbuka Mheshimiwa Rais wa nchi alielekeza korosho zote zitakuwa zinasombwa na magari ya jeshi, na ndio hivyo unavyoona hizo korosho sasa hivi kama ulivyosikia siku chache zilizopita mteja amepatikana. Kwa hiyo hivi zinasafirishwa kwenda nje ya nchi, tayari zimeshakwisha uzwa, na nyewe lazima zipite skana kujiridhisha kinachopita, je ni kile kilichofungwa.
Mzigo gani hasa unaopitishwa kutoka Dar es Salaam kwenda nje?
Ni mizigo mingi, mizigo inayopita ni mingi, kwa maana kuna mizigo mingine kwa sababu bandari ya Dar es Salaam inahudumia mizigo ya kutoka nchi jirani za Kongo, Zambia. Kwa hiyo unakuta mizigo kama ya kopa inapita vile vile, mizigo ya product zinazotokana na madini, michanga inapitishwa vile vile hapa hapa. Lakini kuna raw materials zingine kwa ajili ya viwanda vingine vya nje na yenyewe inapita hapa hapa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.